Mimi niko hapa nawajibu.
Ongoja kidogo, ongoja kidogo, ladies and gentlemen, ongoja kidogo Jackson hapa. Naam, ladies and gentlemen, hii ni Gulf Online Media na leo tunataka tuongelelee mambo ya mapenzi. Na hao warembo wangu leo wamesema, Jackson, leo tunataka tukuulize maswali. Mimi niko hapa leo kuwajibu maswali, maanake wamenitafuta, wamesema hapana Jackson, mashabiki wanalia, wanasema hapana Jackson, ile story ya siku ile mliachia kwa njia. Guys, karibuni sana, karibuni sana, karibuni.
Hello guys, welcome to our show. Karibuni sana. Oh my God, today it's just special. Just stay tuned.
Guys, welcome back to Gulf Online Media. Guys, remember kuna watu ambao wamekuja kwa inbox wakaniambia turudishie Jackson, mulituambia mtaturudishia Jackson. Remember last show githeri ya Jackson iliungua na tukawaambia wacheni tukatizie hiyo story hapo, na ilikuwa imefika climax manze. Eh? Sasa leo tumerudi tena mpaka wasichana walisema oh my God, eh? Yaani leo hakuna cha dry spell tena. Jackson daktari wa ngono ametuweza. So ndio maana tuko hapo. Yeah, so guys, I hope you will learn something. Kujeni na kitabu na kalamu. Karibuni. So swali langu la kwanza yenye ningependa kuuliza Jackson.
Thank you, thank you, thank you.
Jackson, mimi nimekaa hapa Gulf tuseme miaka 2, lakini sijawahi tumia carrot ama cucumber ama pipe. Nasikianga watu wakisema unaenda tu kwa choo alafu unafungulia hako ka pipe. Unasikianga wakisema haki kana utamu, eh? Mimi sijawahi tumia. Reason being, hizi maji saa zingine inatokanga ikiwa moto, eh? Ai, manzesi unaweza fungulia maji ka river between kako kaende tu hivyo. So Jackson, unafikiria ni kwa nini Team Strong wanapenda hako ka pipe kwa choo?
Thank you so much. Thank you so much. Guys, kama wewe ni mtu wa nyege na una nyege zako unakuanga na nyege mingi na uko Gulf, wakati wa joto, wakati joto ni mingi, wakati wa summer, sasa kama sasa hivi venye jua imewaka hivi sasa huku sasa hivi kila hata ground ukitembea ni moto. Sasa unaona kwa pipe ile pipe inakuanga kwa ukuta pande ya nje kwa ukuta, hiyo place yenye imeface jua namna hiyo, hiyo place inachomangwa na jua plus ile joto yenyewe, hiyo place inakuanga ni kama maji inachemka. So wakati unaonanga ukienda kwa toilet hapa hivi Gulf, once after ushamaliza kunini, after usha guys, 1 minute, 1 second, one second, endeleeni kuongea one second.
So guys, mimi nilikuwa najiuliza, nyinyi mshatumia hako ka pipe?
Okay.
Kwa sababu nasikianga watu wakisema hii ndio dawa ya dry spell. Unaenda tu kwa choo, eh? Unafungulia hako ka pipe, unasikia mautamu zote zimemwagika. Na mimi sijawahi tumia, sijui. Lucy, ushatumia wewe? Umekaa Iraq miaka kadhaa.
Eka, but mi sijawahi fikiria.
Hmm?
I think pia ni akili ya mtu.
Thank you.
Because mi nikinini tu nasikianga tu ni kuosha, because pia natumia kuosha, but yani sijaisikia like kuna hiyo utamu ama kuna any feeling, sijaisikia hata kidogo.
Yeah.
Unaona, nasikianga tu ni kuosha. So nasikianga tu watu wakisema huwa wanaitumia sana. Kuna watu wanasemanga huwa wanaipenda sana, wanasema ati mtu akienda kwa choo ana last like 1 hour akiwa pale bado anakatumia ni maji tu chur, but I think pia watu wako akili za watu wengine ni kama sio timamu. How unaweza enda, yani hii ni pipe ya maji iko na pressure. Kwanza saa hizi wakati wa jua, unajua saa hizi wakati wa jua hii pipe huwa inatoka each and every side ya maji baridi na side ya maji moto huwa inatoka yote moto. Unaona? Hebu niambie mtu alikuwa amezoea, alafu sasa hii wakati wa nini watafanya aje wakati wa jua? So hai hiyo mi sifikiri, but nasikianga watu wanatumia tu. Alafu mimi kuna swali nilikuwa nayo like kuna wanaume wenye wanasemanga huyu msichana ni mtaro.
Unaona hiyo kitu yani ni kitu yani nasikianga wanaume wengi wakisema after kwenda na msichana anasema, ah, achana hata na huyo, huyo ni mtalo. Kuna msichana mtalo ama wasichana wote Jackson huwa wanatoshana size ama kuna kuanga aje? Ivano, unmute Jackson.
Jackson, unmute. Unmute Jackson.
Unmute kwa.
Okay. Yes, so guys, mmesikia kuna vile nilikuwa na explain, like wakati kwa ukuta, ule ukuta maji wakati ina face jua direct, hiyo anga inachemshwa, inakuwa moto, na ndio kwa maana unaona huku Gulf hatutumiangi tissue kujipanguza. Huku Gulf watu wanatumianga ka pipe fulani kanakuanga kwa toilet. Ukishatoka kwa toilet, mtu wanga anajifinyi anajiosha nako ka pipe vizuri, kanakuanga na pressure, unajiflash nako kwa nini, kanasafisha vizuri, kanachapa vizuri, unakuwa uko clean. Sasa in most cases unakutanga hiyo maji saa zingine inatakanga kama unajua kuna jua na place yenye unaishi ile pipe hapo nyuma kwa ukuta imeface jua, before uanze kujiflash nayo, mwaga kwanza kwa choo kitu kama dakika 3 kwanza, hiyo maji moto iende kwanza, so that kubaki na ile moto vizuri. Mimi kuna siku karibu nijiteketeze, nilienda niliruka bana, nilichomeka bana, nilichomeka bana vibaya sana. Tangu wakati huo sitakangi mchezo na maji, hiyo maji ya huku. Hiyo maji ni moto, inakuanga moto sana. So guys, wasichana wengi Gulf wanga wananyongesha na hiyo maji. Hiyo maji inakuanga na kajoto kengine kapoa, alafu inakuanga na pressure. So hiyo joto plus hiyo pressure, wakati mwanamke anajichapa nao kwa roskoko, uwanga inakaa ni kama iko na shock ndani. Hiyo maji inakujanga in the form of shock, ni kama inakushock shock hivi, inakushock shock. Mwanamke wanasikianga, wanawake wengi wananyongaga na hiyo maji na iko na pressure nyingine. Hiyo kitu inachapanga kinembe, inachapanga kinembe mpaka kinembe ina disappear. Wewe unasema nini? Sijui kama nadanganya ama naongea ukweli.
Mi sijawahi tumia.
Hiyo maji mamu, unajua wewe hujaitumia aje? What do you mean? Kwani huko kwenyu mnatumianga nini na Waarabu wote wanatumianga hiyo pipe?
Oh, eh.
Oh. Kwani hey. Tulikuwa karibu kudanganywa. So guys, ni ukweli, hizi vitu tunasema ni ukweli, she knows. Hakunanga choo ya Mwarabu inanga yako ka pipe, kabunduki, inakaa kama kabunduki, ni kama ile ya kuosha magari. So this is the reason why unaona sisi tunasemanga ukikuja Gulf, kama wewe ni mtu wa nyege mingi, wacha kujizoesha kujinyongesha na yako hiyo maji, ukitazoea utazoea. Hiyo maji unaifungulia pressure, kwa sababu pale kwa ukuta kuna kuanga na volume ya pressure ya maji. So hiyo volume una reduce kidogo, alafu unajiosha nayo, unajiosha. Kuna kujiflash na kuna kujiosha. Hiyo ukijiflash hiyo inakuanga ni noma, hiyo ni kama unajitomba, ni noma sana. Lakini sasa inatakanga unakati una nini unajipanguza maji tukuja tuna pressure ya chini, hiyo ni kama unapanguza, unajipanguza, unaona, unajipanguza. Yeah, hivyo tu ndio nilikuwa nasema.
Okay.
Okay, na mimi nimeuliza wanaume wengi nasikianga like I don't know kama inakuanga ni madharau ama ni ukweli. Nasikia wakisema huu msichana ni mtalo, ati niliingia nikasikia kama nimeingia kwa shimo. You know, Jackson, hiyo ni kitu yenye iko ama wanakuanga wanaharibia jina tu mtu?
Ni ukweli kuna wanawake huku nje wametengenezwa na gap. Unajua hii waist, unaonanga hips, unaonanga hii hips ya mwanamke hii. Mwanamke anakuanga na hips, na ukiangalia skeleton ya mwanamke, hiyo part ya mahali mwanaume anaingizanga, so unaona huko ndani skeleton ya mwanamke venye inakaanga huko ndani, kuna kuanga na Ni kama gap, si ndio? Sasa mwanamke hiyo gap inakuanga iko covered na nyama. Kuna nyama zinakavanga hiyo part na the more nyama ni nyingi,
Leo mimi Rispa.
Endelea.
the more hizo nyama ni mingi, the more hata penetration wakati mwanaume anakuingia ana feeling hizo nyama. Ndio maana unaona hata saa zingine kwa Telegram wanawake wakiwa wameanikwa, tunaonanga kuna wanawake wanapanuanga miguu namna hiyo, wanapigwa kamera. Unaonanga huko ndani ukiangalia hivi unaona ni kama kuko na mabonde mabonde, ni kama kuna mountain, ukuta ni kama walls, kuna kaa ni kama mountain, alafu inakaa ni kama inatafuna tafunika. Unaona venye huku mtu anakaanga kunakaa hivi. So unaona hizo mabonde mabonde ndio zinafanyanga mwanaume ana feel poa. Unaona ana feel poa, na wakati ako ndani ana feel ni kama anatafunwa. So unaona hiyo mabonde kama hakuna ama mwanamke alikuwa na infection, hiyo part hiyo nyama ya hizo mabonde mabonde wanga zina disappear, na wakati zina disappear zinaacha gap huko ndani, unaona. So hizi magonjwa zenye mnagonjekanga huku ni aina nyingi ya magonjwa. Hizo magonjwa wanga zinatafuna hiyo wall na zinaimaliza. So hiyo wall, yes.
Jackson, naweza kukukata kidogo before nisahau. Wewe sijui ukiwa na Lucy unaona aje? Kuna hawa wanawake unasikia mtu anaambiwa ukiosha kariba between kako na maji baridi kata tighten, ukiosha na vinegar kata tighten, ukiosha na sijui lemon kata tighten, kuna creams za kutighten nunu, eh? Are you supporting that? Like, are you supporting?
I don't know because sinanga nunu, but hizo vitu wanasemanga ni ukweli. Wewe uko nayo, ushawahi jiosha nayo ika tight, ikakuwa nguo tight, ama ushawahi oshea mzee wako akaingia akakwambia, "Hey babe, na leo inanishika vizuri"?
Okay,
Ushawahi?
the reason as to why I don't try ni kwa sababu unaona hizo ni chemicals, na at some point ukiangalia utapata kuna cervical cancer. Cervical cancer inaletwa juu ya kutumia maybe vitu kama hizo za kutighten creams kama the one we are using, unaona? Yeah, so unapata mi sijawahi tumia hizo vitu, but I won't advise anyone to use them kwa sababu hizo vitu ndio zinaleta cervical cancer, zinaletea wanawake hizo maugonjwa. Sijui kama Lucy ako na any option.
No, before Lucia atoe another option, umetaja vitu parts nyingi sana, wachana na hizo ma chemicals. Maji baridi na kukua tight. Wewe hiyo part hebu tuguzie. Umeshawahi jaribia mzee akakwambia, "Babe, leo unanishika vizuri"? Na si mnaoganga na maji baridi kila siku? Kwani wewe si mnaoganga na maji kila siku? Kwani wewe unaoganga tu na maji moto sisi kila siku, hujaioga na maji baridi? So hujawahi osha na maji baridi uone kama mzee atakwambia kitu different na venye anasikianga? Okay, Lucy, ati umeulizwa swali unasema ni?
Me Ivan, I don't think they work. Mi sifikiri huwa zinafanya kazi hata kidogo, na like mbona mtu wa tighten, mbona ikue loose? Cause mi nafikiria, na ndio nimeuliza Jackson, like nasikianga watu wengine wakisema ati ni mtaro. Jackson ametuambia maybe ugonjwa inaweza fanya. So kama una ugonjwa, mi nafikiria ile kitu inafaa hiyo ikipata hiyo kitu inafunguka, yani at least mwanaume akiwa pale kama akikuguza sometimes, yani hiyo ndio kitu inaanza kufunguka, unaona? But I don't think like sasa unakuwa ati uko na expectation like utaitighten aje, how? Hakuna kitu kama hiyo.
So you are right.
Labda maybe
You are right, you are right kwa sababu mwanamke akiwa normal tu, mwanamke akiwa normal, hiyo kitu yake haiwezi kuwa na shida yoyote ya kukua mtaro nini ama nini, kwa sababu hiyo mwanamke ukimkula leo, alafu ukae mwezi moja bila kumkula, hiyo kitu yenyu ni elastic, sababu haikuliwi, wanga inarudi pamoja, inarudingi tu pamoja, inarudi pamoja, inarudi kama balls zetu.
hiyo.
Unaona venye balls zetu zinarudingi pamoja wakati hazijahang. Unajua kuna time zina hangingi, zina hang, zina hang, zina hang, but sasa wakati zinarudingi tu pamoja, zinarudi pamoja, alafu zinakatalia pale juu. Kama nyuki kwa mzinga. Unaona venye nyuki zinatengenezanga nini kwa mti namna hii, zinakuja pamoja. So hivyo tu ndivyo uwanga nini na behave, hiyo kitu yenyu na behave. Na ukiona mwanamke ukimuingia au unajaribu kutafuta wall au pati, unajaribu kutafuta ukuta ugware au pati, jua huyo mwanamke ako na either na ugonjwa ama ana suffer from ugonjwa na bado hajajua vile ataitibu, na ama alikuanga na ugonjwa na ikamtafuna ikammaliza na bila ye mwenyewe kuelewa. Unaona, juu ile wall ya huko ndani, huko wall yenyu ya huko ndani, Mungu ameitengeneza kama godoro. Wakati mwanamke hana nyege, hiyo godoro huanga ina dry, lakini wakati mwanamke ako na nyege, hiyo godoro, ile maziwa yenye mnauyeyukanga huko ndani, hiyo maziwa inayeyuka, inayeyuka, inakuja inajaza hiyo godoro. Hiyo godoro ni kama ile kitambaa mnaoshanga sponge, mnaoshanga nayo, not godoro, ni kama sponge. Unaona vile sponge ukiipaka sabuni ukifinya hivi inatokanga mapovu mingi. Sasa hiyo wall yenyewe huko ndani, wakati mwanamke ako na nyege, wanga inafura kama baking powder na inaanza kudevelop hiyo maziwa. Unaona? So unaona niko hiyo wall ikiwa iko sawa inafaa kubehave hivyo, na wakati wall inakuwa hivyo, mwanaume lazima atafeel kitu, atafeel huko ndani vipoa. Ndio unaona? Lakini kama mwanamke afeel vyovyote inakuanga tu dry kama hii mkono yangu, unaona? Lakini wakati mwanamke ako nini, wanga inakuwa poa, unanielewa? Sijui nilikuanga na picha hapa hivi, hebu ongea nitafute, sijui kama nitaipata. Hebu ongea nitafute, sijui kama nitaipata.
We Jackson, achana tu nayo, haina shida.
No, kuna wall.
Jackson,
Yes.
hebu nikuulize, kuna show ingine tulikuwa tunafanya na ukataja mtu na ukasema maybe mtu anaweza anza mpango wa kando kwa sababu kuna zile style zenye haumpei. Jackson, kwani kuna style ngapi zenye mnafaa kunini?
Unajua, wacha nikwambie kitu moja my dear. Najua akili venye mtu ameiweka. Kuna wanaume hawakukulanga raha vizuri. Kuna wanaume wenye uwanga wanaoa mbibi before wakule raha. Na wakati mwanaume kama huyu anaona ka clip mahali ama venye anatumiwa tu ka video na mwenzake randomly, anaona vile mwanamke anafanyia mwanaume. Saa zingine mwanaume anatamaningi kwenda kufanyia mke wake, na unakuta wanawake wengi huku nje viuno zinakuwa zimeshikana. Hata unaonanga hata kwa TikTok watu wakidance, kuna wanawake wanatingishanga kiuno na kuanga imefunguka, wanazungusha vizuri, na wengine wanashindwa. Kama kuride si wanawake wote wanaweza. Unaweza kuwa hata mnono na ujue kuride, na unaweza kuwa hata wewe ni mnono na ujue kuride, unaweza kuwa mkonda na ujue kuride, na unaweza kuwa mkonda na usijue kuride. Hizi vitu wanga zinafanya saa zingine wanaume, kama uko na mwanaume mwenye ako na akili ya kugive up haraka, ataenda atafute mwanamke mwenye, unajua hii mambo ya kusex chat hii na mipango za kando. Unajua mipango za kando wanaweza kukumanipulate mpaka na akili wakwambie, mimi akili nakwambia unakupendanga wewe, si unakuanga mali safi yake. Mimi ile siku nitakupea, ile siku nitakupatanga wewe, nitakutombesha mpaka hata bibi yako akutoroke, ama hata huyo ndoa yako utaachana na bibi yako ile siku yaani una shida ukimwambianga vitu mpaka siku moja anasema mwanamke ni kama anajua, ni kama sio kama wangu, hebu siku moja nimfanyishe niende nione kama atanifanya vizuri. Hizi ni vitu ambazo zina happen na ziko. So umeona? Yeah. So mimi naweza kukuambia tu ya kwamba hizo story mami, mwanaume tu wa style ni nini?
Jackson,
Ni mwanaume tu wa ma style. Kama mimi si mtu wa ma style mingi, mimi napendaga tu style mbili. Style mbili, na ya tatu hii inafanyikanga tu once once.
Kwa sitting room. But kwa bedroom na mimi nimezoea tu style mbili. Yeah, hizo zingine tu ni za kuchokesha. Unajua ukishaoa mke, unajua mwanamke mwenye umemuoa anashikwanga na kazi mingi sana. Unajua, let me tell you guys.
Jackson,
Mabibi, yeah.
Lucy anakuongelesha.
Tutajie tu moja yenye unapenda. Moja tu peke yake.
Na mi nataka utuambie hiyo yenye unasema unafanyianga sitting. Kwani hauna watoto?
That's why nimesema once in a while wakati hawako. Hiyo ni ya tatu, hiyo ya tatu, hiyo ni rare sana. Hiyo naipenda sana. Hiyo that's my favorite, but ni mara moja moja hiyo sababu ya watoto.
Jackson, kwani we unatumianga gani hizo tatu?
Ni gani?
Okay, the main ni missionary. Main ni missionary, hiyo ni ya kawaida, hiyo ni main, hiyo ndio ya kwanza. Hiyo ni ya kawaida. Hiyo yani ni kitu ya kawaida. Hiyo ni ya kawaida tu hiyo missionary. Ya pili ni anakuride, hiyo ndio ya pili. Ya hiyo ya kuride, alafu hii yenye nakwambia once in a while ni hii ya kwa sitting room. Saa zingine unaona venye nimekalia kiti hivi, unaona vile nimekalia kiti hivi, venye nimekalia kiti hivi, anikalia aniface, alafu mguu yake ipite huku, mguu ingine ipite huku, aniface, alafu mimi nimuinamie kwa manyonyo, alafu nianze kumnyayo na iko ndani. Sawa, naanza kuzungusha pole pole tu tukipiga story. Hiyo ni ya hiyo. So hiyo hey! Hiyo hey! Yeah.
Hiyo mambo hivi.
Jackson. We, Jackson.
Hari wallahi. Hey.
Jackson. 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 Jackson.
Sema, sema, nakusikia. Nini?
Ai, ai, Jackson. We, Jackson, na kwani hamjawahi jaribu coconut style?
Hizo zote ni vitu nishajaribu, lakini ukiangalia like ni kumuumiza tu. Hiyo ni kama ni vitu tu ni my experiment, but hazinanga umuhimu wowote. Hiyo tu ni kumchokesha nini, mtafanya yes after that, but ni kumuumiza tu, ni kumuumiza tu, naumiza tu mtoto wa watu. Ni vizuri tu saa zingine pia wakati unafanyia mtu kitu, I enjoy each and every bit of it. Unaona, I enjoy each and every bit of it. Sio ati after mmefanya kitu alafu kwa hiyo kitu yenye mmefanya ameenjoy only 5% na ni kitu ni ya 90% ama 10%, ameenjoy only 3%.
Jackson.
Why? What are you doing? Hiyo ni ujinga. Mnatumia nguvu, mnafanya yeah.
Jackson. Na sasa mnakuanga mmetoa nguo zote mkifanya hiyo ya sitting.
Yeah, inafaa kuwa hivyo, inafaa kuwa bila ya kitu. Mnafaa kuwa hivyo. Hakuna mtu, kwani zote zenye mimi naongelelea hakuna mahali nguo iko. Lakini ya sitting room in most cases saa zingine kuna kaquickie kama unaona kama so sometimes unaona kuna saa zingine unaweza kuwa labda na mtoto sumbua sana, labda mtoto alalangi mchana na mko wawili anasumbua tu sana, na ni mtu already anajua vitu, sasa humtaki kumharibu. So saa zingine unakuta hata labda saa zile ameenda kwa jirani, so saa zingine before I realize that hayuko kwao, saa zingine unakuta ya haraka haraka before hiyo, yani bila hiyo na ya hiyo saa yeah, hiyo ya haraka hiyo kaquickie kanitoka kaquickie hiyo ni sawa, lakini juu kunaweza stukia tu mlango inagonga gongwa. So unaona ya anakuja tu na nguo kama hii ya passive hii, kama hii aka nguo amevaa labda ni kafupi kanafika huku kwa nini kwa mapaja huku na huko ndani hana kitu, anakuja tu anakukalia akiwa tu hivyo. So unaona una nini tu na saa hiyo labda uko na kinyasa. Unajua kwa nyumba most of the time kwa nyumba, ukiwa kwa nyumba unakaanga na kinyasa bila boxer ndani, juu anything can happen.
Jackson, hebu kabla tujatoka hapo, kuna huyu mama watu watoa, sijui kama unamjua, mwenye alikuwa anasema toa toa kila mahali.
Yeah.
So, huyu mama kuna aliongea akasema toa toa kwa gari, toa toa kwa sitting room, toa toa kwa kitchen, toa toa kwa bedroom ya watoto. Hapo kwa bedroom ya watoto watu wengi walileta shida sana, wakasema mbona kwa bedroom ya watoto, wakasema hiyo ni laana, wengine wakasema hivyo si vizuri. Yani watu walikuwa na a lot of option. Sasa wewe unaweza sema ni vizuri ama si vizuri kwa bedroom ya watoto?
Kwangu naweza sema huyo ni mimi nasema hiyo video ilikuwa ni kama content. Hiyo madamu chenye alikuwa anajaribu kusend message ya kwamba usikuwe na vikwazo ama vizuizi kwa mtu wako, ati this is the time mnafaa kufanya hiyo kitu, this is the time alikuwa mnataka kufanya hivi. Alikuwa tu anajaribu tu kuwaelezea, unaona, but hakuwa anamaanisha each and everything, unaona. Watu tu unajua saa zingine watu wanatakanga tu ukielezea kitu wanatakanga wana expect unawaelezea chenye wanawaambia ni ukweli na wachukulie kila kitu ikiwe sawa. Kuna kitu mimi naweza kukuambia kwako haiwezi fanya kazi, lakini kwa Ivano inaweza fanya kazi based on the house you are living in. Sijui kama unanipata, unaona. Lakini sasa unaona hapo kwa watoto it wasn't necessary, but alikuwa anajaribu tu, yani like anajaribu tu, ni message tu alikuwa anajaribu kupass. Juu sidhani kama unaweza wacha bedroom yako uende kwa bedroom ya watoto, hapo inaingiana kweli? What is it there that important zenye unaweza fanyia kwa mtoto wako? If you can sleep well, leave your bedroom there na iko na kitanda kubwa, hiyo ndio iko poa. Uende kwa bedroom ya watoto uende kufanyia vitu kama ni kumaanisha even you can even sleep with your kids, kwa sababu how can you be in that nini bedroom na uerect ama ukuwe horny? Yeah, it makes sense. Mimi kwangu hapo mimi naweza nikasema ya kwamba watu lazima walingereact kwa sababu huyu madamu alienda sana.
Okay, Jackson, unaweza kuwa unajua ni kwa nini tuseme wewe ni bwanangu na Lucy ni rafiki yangu. Unaweza kuwa unajua ni kwa nini huwa nyinyi kama wanaume mnaanza kudate marafiki za mabibi zenu na mna date cha ukweli, mnafikia mahali mpaka mnakulana.
Ni kwa sababu ya kushindanga, unaenda kuambia best yako vile mnafanyananga vizuri, venye unafanyongwa vizuri. Hiyo kitu iko na wasichana sana, sijui ni kwa nini. Hiyo kitu iko ni ngumu sana ukute nani wanaume wana discuss vitu kama hizo, but madem mostly wanakujendanga kwanza kwa saloon. Kama wewe ni mwanamke unasukanga nywele kwa saloon, wacha nikwambie, saloon unaweza enda hata asubuhi saloon na utoke ujioni. Saloon, wacha nikwambie, inakuanga na ujinga sana. Mtu anakuambia venye wanawake wanakuambia venye mwanamke anakuambia venye yeye udinywa vizuri, venye anakojozwangwa, bwanangu ananigwaranga vizuri. Unajua hao wanawake unaambia labda hata hajui kukojozwa ni nini, hajui hata kukuliwa ni nini, hata au mwanamke labda hata hajawahi fanyiwa hizo vitu nasema, lakini yeye anakuambia tu hey, inakuanga, anakudanganya. Wewe unamwambia venye unafanyiwa na mzee wako, na yeye anakuambia by the way inakuanga poa, na hakuna hajaifanyiwa. Sasa wewe unampigia tu story, unampigia story, na anapiga hesabu na bwana wako, anapiga hesabu na bwana wako. Yeye ndio baadaye ataanza kunoki bwana wako akikuonanga kwa barabara na ama aone bwana wako, hey, sasa baba nani poa, hey, mambo, how is everything, how is your work? Anakuwa tu mzuri kwako kila sana, kwa anakuangalia na macho tofauti tofauti, ni nini. Baadaye utakuta yeye ndiye amekutombeshea mzee. Na hao ndio watu wanaenda hata katika motel, wanakuja anajipaka, anaona baba nani ndio anakuja, anaenda anakimbia kwa bag haraka, anatoa hiyo nini, anajipaka kwa mkono. Wakati unapita unajua lazima tu atakusalimia. Eh, sasa baba nani, habari? Eh, uko poa? Eh, how is everything? Hao ndio kutokea ameshakusalimia na kamote. Sasa wewe ndio anataka kusikia venye unamfanyianga bibi yako, anataka umfanyie hivyo. Hizo vitu zina happen sana madem. Kwanza dem kukutombeshea bwana ni haraka sana.
Dem, hiyo hata usiongee. Hiyo hata maid anakutobeshea bwana vizuri. Kama nyinyi watu mnafanyananga kwa nyumba ati mkimon sana, mkimon na maid anasikia. Wewe uko kwa shida, wewe shauri yako. Mimi siwezi.
Okay, Jackson.
Yeah.
Haya, nyinyi wanaume sijui ni kama mko na shida. Okay, tuachane tu na hiyo ya marafiki.
Yeah.
Inafikiaje mpaka mnaanza kukula mama na mtoto? Yaani we unakula bibi na unakula mtoto wako Jackson. Hizo vitu ziko, usijaribu kuepa.
Mimi sasa unajua wewe sasa unajua unaniuliza. Sasa si unaniuliza ni kwa nini tunafanyanga hivyo? Si unaniuliza hivyo? Lakini kwa sababu mimi sifanyangi. Sasa si niwache kujibu kwa sababu sifanyangi. Si lazima nikujibu ni kwa nini watu wanafanyanga mimi na nani, yani unaniuliza wewe hii kitu unaiona aje? Unataka kusikia maoni yangu, si ni kweli? Mimi naweza tu nikasema ya kwamba hizo vitu ziko na watu wanafanyanga hivyo ni watu wajinga na wajielewi na wanakoseanga sana, kwa sababu sidhani kama mtu mwenye ako timamu anaweza fanya kitendo kama hiyo na mtoto wake. Huyo ni mtu ambaye ni mwenda wazimu, amerogwa ama waya fulani kwa kichwa haifanyi kazi vizuri. Juu huwezi kuniambia ati huyu ni mtoto umezaa, umemlea, umempanguza mapupu, amekuwa mkubwa, lakini ukimuona hivi huwezi tofautisha mtoto wako na bibi yako. Aje kama mtu anaweza lala na mtoto wake ni kumaanisha anaweza lala na anyone. Huyo sio mtu wako, sawa? Huyo mtu hata hufai kumuita bwana, huyo mtu adeserve hata kuitwa, huyo mtu hata hafai kukua mbele ya watu. Huyo mtu anafaa kunyongwa. Hafai, yule mtu anafaa kuwa kwa jela.
Wameenda.
Yeah, that's what I can say.
Jackson, acha nikuulize, hii dudu wanawake huwa wanapiga time ya toa toa. Is it important? Because you know, mi usikia maybe watu wengine ni waisikia mtu anapiga duru, unaweza fikiria ni kuuawa na uawa. Is it inakuanga important ama ni wazimu ama ni nini? Is it a must? Ama huwa inasaidia na nini? Nasikia mtu anasema,
Kuna
"What is that?"
nduru ya kufake na kuna nduru ya ukweli. Na kama okay, saa zingine wanawake wanga wana fake ndio mwanaume amwage haraka, kwa sababu you know in most cases unakutanga mwanamke ukimtolea hizo nduru ndio anamwaga haraka, na usipomtolea hizo nduru anakawia. So kama huu mwanaume ni mtu anakuboo, una fake ndio amwage haraka. Lakini kuna ile ingine analocate tu mshipa vizuri, anaifikia, anaigwara tu vizuri mami, mpaka unasikia hapana, unaweza tokwa na wazimu, unapiga nduru mpaka ile ya ukweli, mpaka hata ile kumuona unamuona hata yenyewe kweli, hata mtu mwenye ako kwa ile room nyingine ama jirani akisikia, hata yeye mwenyewe anaamsha. Ni poa ile ya ukweli, ile unajuanga, ile inakuanga hata mtu mwenye anasikiza from the other side anasikianga, hata yeye mwenyewe inamuaffecting sana. Hiyo ni kwa kumuona ni poa sana, hiyo inakuanga fiti sana. Hiyo naye naweza kuambia si wote wana fake, but kuna watu wanga wana fake, but sio wote. Na ni utamu ndio inafanyanga, kama ni ile ukweli ni utamu inafanya mtu. Unajua utamu ikizidi, my dear, huwezi vumilia. Yes or no? Huwezi vumilia.
Wait.
Yeah, utamu, too much of utamu saa zingine inafanya ai huwezi vumilia bwana. Ni tamu.
Okay, Jackson, like sema watu wenye wako kwa long distance relationship na maybe their marriage, you know.
Haya.
Do you think yani huwa wana you know, hiyo kitu haifai kukua, because most of I think watu wanafaa kuwa pamoja. Most of the time naonanga like kuna hiyo loss kubwa, loss, yeah, kuna loss kubwa sana because I think watu wanafaa kuwa pamoja, like you know, toa toa, yani ni kitu, yani it's healthy, si ndio? Si ni kitu healthy kwa binadamu, you know. Do you think kuna hiyo loss kubwa sana?
Kuna loss kubwa sana. Kama ukiniangalia mimi, niangalie vizuri. Si unaona sikai poa. Niangalie tu poa. Si unaona sikai poa. Hiyo ni loss. Na hiyo loss ni mbaya, ni kubwa sana. Mimi ukiniangalia vizuri, unaona hii, hebu niangalie hata hii ngozi vizuri. Hii I'm suffering from a disease called dryness.
Unaona, this is what we, it's called dry, I have a dry spell on me. This spell, kama ningekuwa na mtu wangu singekuwa nayo. Saa hii ningekuwa mtu smooth, ningekuwa saa hii niko poa na kaa fiti na glow. Lakini kwa sababu ya kutokuwa na mtu wangu karibu, hizo vitu nilikuwa nafaa kutoa ni hizo vitu zinani affect. Zinani affect. Ndio maana unaona ninakaa hivi. But ile siku nitaenda nitupumzike na mtu wangu, nitulie, hata nikikam life nitaona huyu mtu wenyewe anakaa poa. Unakuta unafaa kukaa hivi kidogo. Unafaa kukua, yeah, exactly. Unafaa kukua umeingia, yani unafaa yani kutumika, unafaa kutumika vizuri, unaona, unafaa kutumika. Hata ukipaka mafuta uparari. Sasa hii hata nikipaka mafuta na parara, sababu skin yangu iko na shida. The way pia mwanamke the same way. Wewe saa hii tuseme ukweli, saa hii mami. Sisi wanaume tunakuanga na store ya sperms zetu, si ni kweli? Na nyinyi pia mnakuanga na store ya nini yenyu, ya maji yenyu, ile maji wanga mna kamu, si ndio? Najua hamjawahi mwaga, not unless wewe ni mtu wa kunyonga. Lakini kama hujawahi nyonga, hiyo store imejaa. Na wakati saa zingine unakaanga hivi una miss. Si wanga inachoma mtu. Saa, kama sisi wanga inatuchoma hapa chini ya kitovu. Hata nyinyi si unataka kuniambia wakati una miss kunini, si unasikianga ni kama inakuchoma? Ya, nasikiaga ni kama hata sisi pia inatuchomanga. Ya, tuko tu hivyo. Juu ni mingi zimekuwa mob zinataka kutoka. So zinakuambia, Ivano, mimi nitaka kutoka, mimi nitafuta mtu anitoe. Zinasumbuanga hivyo, zinataka kutoka, zinachoma. Unaona, na wakati zinachoma, that's why unaonanga hata wanawake wengi wanazalishanga watoto na watu hata how make sense. Mtu hata ukijaribu kumrate I make sense, sababu labda alipatana na huyu mwanaume wakati zilikuwa zinamchoma ama hiyo maji ilikuwa inamchoma. The same way pia wanaume unaonanga saa zingine wanaume wengine wakati wanachoma na hiyo maji wanapoishanga hiyo maji na watoto wao. Unaona, kuna paka mimi nimeona story, nimeona paka mababa wanaenda kuvurugwa, baba mama alienda amelea mtoto amekuwa mkubwa, tena amefanya huyu mtoto mwenyewe bibi. Unaona, mwanaume anaenda anapigwa na wanavijiji, anapigwa anapigwa anapigwa, unaona, hadi anashikiwa na polisi wanampeleka police station, anafungwa. Hizo vitu zina happen. So nyege hizi nyege tujaribu kuzitoa. Hata unaona sasa hivi venye Ivano, angalia Ivano venye ameboeka. Unajua anachomeka kabisa. Amechomeka. Sasa hivi Ivano umesema tangu nini? Umesema zimekuwa zikikuchoma for the last how many months bila kunini kutolewa?
Miaka 2.
Hey, miaka 2. Miaka 2 ni mingi. Si unaona? Zinamchoma sana. Na Lucy wewe mwisho kunini when was it? Eh?
Karibu miaka 3. Naugua. Karibu miaka 3.
Usijali mam, tunakuombea mam, tunakuombea utapata mtu mzuri mwenye atazi nini atafukuza mahali shababu. Tunaitwanga mahali shababu wazifukuzwe wafukuzwe kwa kisima cha Kisimayo. Kisima, si ndio?
Amen, amen. Acha tuulize Ivano swali moja.
Ivano, unaona hata Ivano.
Ivano.
Unaona hata Ivano. Hey! Amehurumia mahali shababu wake. Anyway, muulize.
Tuambie your first experience ya toa toa and unijibu, were you happy or not happy? Your first experience, na ulifurahia ama hukufurahia?
Guys, wachani nijibu hiyo alafu tutafunga show alafu tutaendelea next time. So, my first experience we haikukuwa rahisi guys, haikukuwa rahisi. We mimi hata sitakangi kukumbuka.
Yeah. Na hii ya siku hizi si mbaya, yani iko sawa. Yeah.
Okay, are you happy or you are not happy?
Yeah. She wasn't happy back kwa sababu alibrekiwa na mwenye alimbreak pia alikuwa rough.
Uliumia?
It was so pain, aliumia sana, ilimtake karibu one month. Yani like hajai hizi kitu anataka kukumbuka. It was so, yani aliumia sana. Ashainiambianga, ashaisemanga siku ingine kwa hiyo show, kwa show hapa na akapata pia mimba. You know, it was so, yani yeah, ni uchungu.
Oh.
Hii kitu yani ni uchungu. Unajua hey. Hey, hey. Hey.
Oh my
Eh?
So guys,
God. No.
achani tumalizie hapo guys. Meanwhile, we will be back. Tukiwa promise mjue ni promise, sio uongo. Si tuliwa promise na tumerudia tena. So next time itakuwa moto. In case ungetaka kuwa kwa show next time, comment namba yako hapa kwa comment section, tutakuadd next time. At least pia we utuambie experience yako ilikuwa aje. Maybe while you were giving birth, ukikuja huku majuu, ukiwa Kenya, eh? Vitu kama hizo. Kama uko na story yeyote, comment hapa kwa comment section. Next time we will invite you to our show. Yeah.
Thank you guys and God bless you guys na mkuwe na usiku mwema.
Karibuni sana.
Bye.